Mwaka jana tulifanya uzinduzi rasmi hapa wa mifumo hii ya kielektroniki katika usikilizaji wa mashauri katika ngazi hii ya Mahakama Kuu, lakini pia katika mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya. Na kabla ya hapo tulikuwa zaidi tunatumia utaratibu huu ambapo wadaawa wanakuja mbele ya jaji au hakimu, kesi inasikilizwa. Lakini kupitia changamoto zilizoletwa na ugonjwa wa corona ilikuwa haiwezekani kuendelea na utaratibu ule. Kwa hiyo tukaopt utaratibu wa kutumia njia za kielektroniki, yani video conferencing. Na niseme kwamba kwa mahakama ya Tanzania tumerekodi mafanikio makubwa sana katika hili, na nilipata fursa binafsi ya kufanya tathmini kwa kulinganisha na nchi nyingine za kusini mwa Afrika za SADC. Tukaonekana kwamba Tanzania tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na mafanikio yetu makubwa hayakutokana tu na maandalizi ya kipindi cha corona, ilikuwa ni kabla ya hapo, kwa sababu kwa muda mrefu Mahakama ya Tanzania imekuwa ikitekeleza mpango mkakati wa miaka mitano ambao katika mpango mkakati wa miaka mitano, yani strategic plan, mojawapo ni kuiwezesha mahakama kuingia kuwa ni mahakama mtandao, na kupitia mahakama mtandao utakuja kugundua kwamba katika kipindi chote cha uwepo wa corona mahakama haikuathirika, hakukuwa na malalamiko kwamba kuna watu kesi zao zimesimama. Tumeendelea kusikiliza, na ukiangalia takwimu ya disposal rate katika kipindi cha kuanzia mwezi wa tatu mwaka jana mpaka mwezi almost wa 8 wa 9, ni idadi ya kesi, sina tu takwimu hapa, lakini ni nyingi sana. Ni kesi nyingi sana kuanzia mahakama ya rufani, mahakama kuu, mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya. Kwa hiyo mahakama mtandao au hizi njia za kielektroniki zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Na bado kuna hatua nyingine kadhaa. Kwa mfano, tulikuwa kuna sheria ambazo zimeshapitishwa. Mwanzoni wakati hizi mahakama zinakuja ilikuwa ni utaratibu mpya, yani huu mfumo unakuja ulikuwa ni utaratibu mpya ambao haukuwa supported na sheria zilizoko katika kuruhusu, lakini kwa mwaka jana mahakama imetoa taratibu na Mheshimiwa Jaji Mkuu ametoa GN ambazo zinaruhusu sasa mahakama kuweza kuitumia. Na mfano katika mojawapo ya maandalizi ilikuwa ni kesi za uchaguzi za mwaka jana, kulikuwa na sheria maalum ambayo imepitishwa, ilikuwa inaruhusu mahakama kuweza kusikiliza kesi za uchaguzi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko very positive na kimeisaidia sana mahakama, kwa sababu mahakama imekuja jirani sana na wananchi. Sasa ni wajibu wa wananchi kuitumia mahakama. Kwa mfano, mahakama ina website yake ambayo ndani ya website ukienda utakuta kwamba miongozo mbalimbali ya namna ya kufungua kesi, miongozo mbalimbali ya namna ya kuendesha mashauri mbalimbali imewekwa. Sasa hii miongozo wakati mwingine unakuta ni bulk, ni kubwa sana, ni kitabu kimoja, kitu kimoja tu, lakini ni kitabu kikubwa chenye peji zaidi ya 100. Kwa hiyo inahitaji juhudi za kila mwananchi mmoja mmoja kuingia kwenye mtandao, akadownload ile, akasoma, akajifahamu, akajifunza. Sasa wananchi wengi wakiwa na ufahamu mkubwa juu ya haki zao, wakiwa na ufahamu mkubwa juu ya taratibu zao, ni kwamba wananchi hawawezi kupoteza haki zao. Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mtu anayo haki yake, sheria imeprescribe muda maalumu wa malalamiko yake kufikishwa mahakamani, lakini yule mtu ameanzia sasa malalamiko yake katika ngazi za kiutawala, ameenda kwa katibu tarafa, kwa katibu kata, ameenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa. Anapokuja kustuka kwamba muda sasa anataka kuwasilisha shauri lake mahakamani, anaambiwa kwamba muda wa kisheria umepita. Lakini angekuwa na ufahamu mzuri juu ya haki na taratibu zake, basi angeweza kuwasilisha kwa wakati. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kujifunza taratibu na kisheria, lakini pia milango yetu iko wazi. Pale mtu anapohitaji kupata ufafanuzi wa jambo lolote la kisheria, asisite kwa sehemu yoyote alipo kumuona ofisa yoyote wa mahakama au mtumishi wa mahakama aliyoko jirani na kumuuliza juu ya taratibu zake. Mahakama inafarijika sana pale ambapo mashauri yanakuwa yamefunguliwa kwa kufuata utaratibu, kwa sababu si nia ya mahakama wadau wanapofaili kesi alafu Unasikiliza, unatoa maamuzi kwamba mgogoro huu unaufuta kwa sababu ulikuwa nje ya muda, unakuwa hujawasaidia. Lengo ni kwamba tunataka mtu akifungua kesi, tunagombea mpaka wa kiwanja, mahakama iweze kusikiliza na iseme mwenye haki katika hawa ni mtu fulani. Sasa ili tufanye hilo, wale wahusika lazima wawe wamewasilisha kesi katika muda unaostahili na kwa kuzingatia vigezo vinavyostahili kwa aina ya mgogoro huo.